Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Leo kwenye the interview ya BinaTv tuko na star ambaye sasa hivi ana trend sana kwenye social media. Huna namna ambavyo utamkataa sasa hivi, na hiyo ni baada ya kufanya video na Diamond Platnumz ambaye tunajua ni msanii mkubwa Tanzania, na huna namna ya kuikataa hiyo. Anaitwa Zuwena, ama tukuite Zuwena ama tukuite jina lako
Yeah, niitwe Zuwena itakuwa ipo poa.
Zuwena wa Diamond,
Yeah, Zuwena wa Diamond Platnumz Simba.
au sio?
Yes.
Hongera sana hizo.
Da, asante sana.
Au sio?
Yes.
Mzima kabisa lakini.
Namshukuru Mungu niko poa, siumwi hata mafua, niko fresh kabisa.
Au sio?
Yes.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi kama unavyoona, unyama ni mwingi.
Unapendeza sana.
Da, asante sana. Nashukuru kwa jambo.
Au sio? Safi sana. Mimi nimekutafuta ili tuzungumze mawili matatu kwa sababu kwa sasa hivi wewe ndo habari ya mjini. Baada ya kujikuta wewe ndo habari ya mjini unajisikiaje sasa hivi?
Da, yaani habari ya mjini ndio mimi peke yangu Dar es Salaam nzima hakuna kama mimi.
Au sio?
Yes.
Unajisikiaje?
Wengine nimewapumzisha kwanza.
Au sio? Unajisikiaje baada ya wewe kuwa habari ya mjini?
Najisikia fresh tu, najisikia furaha sana.
Au sio? Tuanzie hapo. Ulipataje connection ya kufanya na Diamond ile video?
Ya, nilipata connection. Kwanza mimi ni msanii, nipo na kundi letu la sanaa. Ni kundi kubwa sana. Linafanya kazi kubwa sana. Yaani sio nikwambiaje yani. Yaani kazi nyingi, unaweza video nyingi hizi. Kundi letu la Kijichi Sanaa Group. Kijichi Sanaa Group wako vizuri, wanaweza, wanapiga kazi muda wote, wako tayari. Na director wangu anaitwa Bashu, kuna uongozi wangu, kuna mwingine anaitwa Magenge. Iko kwenye video nyingi, hata kwenye video ya Ntongoze alikuwa kama askari fulani hivi pale. Yupo pale.
Kwa hiyo connection ya wewe na Diamond ni hilo kundi lako ndo lisababisha. Alitafutwa nani haswa?
Alitafuta director wangu ambaye anaitwa Bachu, yupo Kijichi. Yaani ni kama kaka kwangu, kama baba kwangu, ni kila kitu kwangu.
Safi sana. Diamond ndo alimtafuta akamwambia anakutaka wewe, ama walimwambia wanamtafuta mtu wa namna yako wewe?
Yaani yeye huwa anafanya kama director, anampigia simu yeye kuwa Bachu, mimi nataka wasanii kadhaa, nataka wangapi, watu kadhaa. Kwa hiyo anakuwa anatuma picha. Kwa hiyo anataka kutuma zile picha, kwa hiyo wenyewe ndo anachagua kule.
Kwenye kutumatuma picha ndo kachaguliwa wewe.
Nikachaguliwa mimi, nikatoka mimi, namshukuru Mungu kwa hilo. Ila kwetu kote tuko vizuri, wote tuko vizuri sana.
Au sio? Ngoja nikwambie, baada ya kuambiwa kwamba bana wewe ndo Diamond amekupitisha kwenda kufanya naye hiyo video ya Zuwena, ulijisikiaje?
Da, nijihisi kama ni mtu mwenye bahati sana duniani.
Kwanza uliamini?
Kwanza sikuamini kwanza. Kwanza ilikuwa kwangu ni surprise. Sikujua mpaka inafika sehemu ya tukio naambiwa unafanya kazi na Diamond. So nilimshangaa sana Mungu kabisa.
Wewe. Sasa siku umefika location ilikuwaje baada ya kumuona Diamond ndo huyo hapa?
Yaani da, hiyo siku kama sitaisahau.
Hem tupitishe kidogo hiyo siku ilikuwaje?
Yaani nilikuwa naona kama kwanza au sio kweli au sishuti naye mimi au kuna mwingine. Lakini mpaka naanza kupewa action kuwa wewe sasa ndio muhusika, ndio nikaamini kweli mimi nashuti na Diamond kabisa.
Kabisa.
Sasa da.
Ilikuwa sasa ile moyoni, unajua kuna ile Diamond ni msanii mkubwa, kila mtu anawishi kukutana naye. Wewe ukawa una bahati ya kufanya naye kazi kabisa, na kuna sini mpaka anakubeba anakufanyaje. Ni kitu gani kilikufurahisha siku hiyo?
Baba kwenye kubebwa, ile sini ya kubebwa kuliko zote zote zile za kubebwa bebwa kwenye pikipiki, ile beba kaniweka hapa ile baba. Da, ile sina naipenda sana.
Wewe
Kama ingekuwa sasa irudiwe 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 hivi, lakini tu unajua muda ratiba zinakuwa zinabana nini.
kabisa. Lakini kati ya sini ambayo ulipenda zaidi, kwa sababu ndio sini ambayo ilikukutanisha naye kabisa yani.
Ya kubebwa ile baba, ile ya kubebwa. Ya kubebwa nilifurahi sana.
Ulifurahi sana. Ulipata wasaa wa kuzungumza naye, achana na jana. Ulipata wasaa wa kuzungumza naye ile siku?
Ya, niliongea naye vitu vingi sana, vingi sana kabisa.
Tuambie za viwili vitatu.
Sasa vingine ilikuwa ni siri yangu, sasa unajua, ila niliongea naye vitu vingi, hata akanishauri. Usiwe ni mtu wa kukata tamaa katika maisha yako, vumilia, pambana, kila kitu unatakiwa upambane. Maana hata mimi nipotoka nipo hapa leo sikuwa hivi. Nilikuwa ni mtu wa chini, leo niko hapa juu.
Kabisa.
Sikukata tamaa kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nikashika hicho kitu na mimi nikakiweka akilini na sitakata tamaa kamwe.
Kabla ya kufanya video na Diamond, ni kazi gani ambayo ulikuwa unaifanya haswa? Yaani kazi ambayo unajua bana hii kuna niingizia kipato.
Mimi kwanza nafanya sanaa kama nilivyokuambia. Naitwa kwenye kazi mbalimbali, video nyingi hapo nafanya nao kazi, na pia nafanya biashara tu ndogo ndogo tu za kawaida nilikuwa nafanya hizo, lakini sana sana nimebezi kwenye sanaa.
Safi sana. Baada ya kufanya video na Diamond, nini kimebadilika sasa hivi kwenye maisha yako?
Da, maisha yangu yaani yamebadilika sana sana.
Mimi wewe ulikuwa unijui, naongea tena. Waandishi wa habari nyinyi mlikuwa mnijui mimi.
Kabisa.
Lakini kupitia Diamond mmenifahamu. Yaani nashukuru Diamond kanitoa chini kaniweka juu. Nilikuwa sifahamiki, nilikuwa nadharaulika, lakini leo nimeheshimika.
Sawa, jana ulipata bahati pia kukumbatiwa na yeye tena kwa mara ya pili, yani kwamba hiyo ulijisikiaje? Yani kwanza ulikuwa unajua kama Diamond anakuja pale, na baada ya kufika ilikuwaje?
Da, kwanza kabisa nadhani ratiba yangu alikuwa anaijua Diamond. Lakini sikujua kama atafika eneo la tukio. Ila kwangu ilikuwa pia ni surprise nyingine tena kuonana naye tena. Ndio nilifurahi sana na aliniita mwenyewe, bwana niteni ZUWENA.
Wewe unahisi nini kilichokufanya ukalia? Kwa sababu ulikuwa emotion ukaonalia na nini, na clip hizo zimetembea sana. Nini kilikufanya ukaonalia?
Nikikumbuka background yangu nyuma na pale nilipofika, nilikuwa nalia kwa furaha. So nilifurahi sana.
Umepitia magumu.
Nimepitia magumu mengi kwa sanaa, nimepitia mambo magumu, changamoto zilikuwa ni nyingi, lakini mpaka nimefika hapo nikasema acha Mungu aitwe Mungu.
Hem, tupitishe kidogo. Unajua kuna mtazamaji wetu anakuona ZUWENA, hatuna namna ya kukuita hivyo. Yes. ZUWENA anapenda kujua stori yako kwa ufupi nyuma, ni magumu gapi pia magumu mangapi umeyapitia ambayo huwezi kusahau kabisa, unaweza ukashare na sisi?
Ya, ni magumu mengi sana bana, nitaongea hapa kitu viwili au kimoja.
Tupitishe hata mawili hayo matatu.
Unajua katika kazi zetu za sanaa zina changamoto nyingi. Unaweza sometimes ukaenda location ukakaa toka asubuhi hadi jioni hujashuti, unaondoka. Lakini ukiwa na imani ndogo na moyo mdogo, unasema ah, mimi kesho tena siji tena. Lakini unapokata kesho uje tena kesho, kesho mambo yanatiki yanakuwa mazuri. Tusikate tamaa. Unaweza ukakaa location hata siku mbili na hujashuti. Ukakaa hata wiki.
Hujashoot.
Unaweza kuwa unashuti lakini wewe ushuti, upo tu. Sasa kusema uondoke, sasa mimi niondoke, nishakuja nimekaa hapa. Acha tu nikae hapa nisikilizie itakuwaje. Muda ushapoteza muda. Lakini hataki kukata tamaa. Ni mambo yaani ni mengi mengi yaelezeki.
Na hizi rushwa za ngono kwenu nyie zikoje? Kwa sababu wasanii wengi wa kike wanalalamikiaga hivyo na video queen hivyo na vitu kama hivyo. Kwako ikoje?
Kwangu mimi hiyo hamna. Ila ukijiheshimu wewe, hata wengine watakuheshimu.
Au sio?
Ukijidharau mwili wako, watu watakuchezea na watakuacha. Wengi wanaamini baba nikifanya kitu na mtu baba kumpa mtu rushwa mapenzi, ukiamini atakufikisha mbali. Sanaa yako wewe ndio inayokubeba kukupeleka sehemu nyingine. Kama sanaa yako ni ndogo, uwezo wako ni mdogo, utafika, utazela, yaani watakuchezea wanaume, watakulauza, utajishusha thamani yako bure. Hicho kwenye sanaa hakitakiwi kabisa.
Au sio?
Hakitakiwi.
Turudi sasa kwenye gharama za video, zimewashangaza watu sana. Unajua limekuwa swali kubwa kwamba ni kweli Diamond alitoa hicho kiasi, watu wanahisi kuwa ni kama unawatengeneza. Hebu waambie ni kweli Diamond alitoa hizo milioni ngapi ulizungumza?
Milioni 17 katoa. Mpaka leo unaona kama hivi na usafiri.
Yes, yeah.
Sitembei chini of course.
Mpaka na gari juu.
Na gari juu. Kwa sitembei chini baba.
Hongera sana.
Ba asante, fresh sana big.
Kwa hiyo hapa ili baada ya zile milioni 17 ukabidi ukavute usafiri.
Niwe na usafiri, unajua kutembea tembea au sometimes inakuwa sio.
Kwa usafiri umevuta kwa bei gani?
Ba, niliagiza toka huko Dubai, so niletewa tu usafiri. Mimi nitoa hela kwa dola tu, so ninaeleweka usafiri.
Ni dola ngapi?
Ilikuwa dola 7,000 hapo.
Dola 7,000 ambazo kwenye hela za Kitanzania ni kama shilingi ngapi?
Milioni 20, nani milioni 20?
Kwa pesa mtanisaidia kupiga mahesabu nyewe wataalamu wa hesabu, kwa sababu
Wanajua watapiga. Wanajua watapiga mahesabu vizuri. Pigeni mahesabu vizuri, hela ndio hiyo nimepewa.
au sio?
Yes.
Mambo yameenda vizuri. Sasa hivi unapendeza. Kwa sasa hivi hem tuambie umetupia bei gani mpaka hapo ulipo leo hii, yani tunavyofanya na interview?
Hapa kwa haraka haraka hapa milioni 3 tu.
Milioni 3 ili sweta
Kwa haraka haraka. Unyama nini? Nikiwa vidude fulani hivi.
mpaka milioni 3 imeenda hiyo.
3 tu yani.
Kwa sasa hivi umekuwa ni mwanamke wa gharama sana.
Ya, kawaida maana sio gharama, mtu wa kawaida sio gharama.
Au sio?
Yeah.
Sasa hivi mwanamume anayetaka kudate na wewe anatakiwa ajipangeje, awe na vigezo gani?
Kwa saizi sihitaji hivyo vitu kwanza, sihitaji mahusiano yoyote, sitaki stress. Ila naomba Mungu, ukifika wakati wa Mungu sahihi, nitapata mtu sahihi kwangu, nitakuwa naye.
Ila baada ya kufanya video na Diamond, DM zimekuwa nyingi za ku approach, ni kama unatongozwa sana.
Nyingi sana.
Wewe
Yaani nyingi sana. Sio hapa, hadi nje ya nchi najua sana kusema tena.
wanakutaka.
Wote wananitaka mimi. Leo hii inaonekana kama eti natakiwa tena, lakini da.
Wakati hapo mwanzo ilikuwaje?
Haikuwa hamna hicho kitu.
Wewe
Ilikuwa ni Tanzania, Tanzania hapa, hapa huko mbele hamna baba.
kwa sasa hivi mpaka dunia.
Hadi duniani huko mbele, sio hapa tu kijiji, huko kote.
Wewe.
Naamsha kijiji.
Anakwambia Rayvanny, amsha kijiji, kijiji imba. Rayvanny, Vivan boy.
Au sio? Kwa sasa hivi ni msanii yupi ambao unawish kufanya naye video ukipata nafasi?
Yeah, yani wasanii wengi wa Bongo sio wote nawapendaga. Yaani wote nawapenda wanamuziki wa Bongo. Ila naweza kusema na wish nikafanya na ndugu yangu mmoja hivi Rayvanny au anaitwa Chui.
Ndio mtu unayewish sasa hivi.
Na wish kufanya naye kazi, na mwingine anaitwa Mbosso Khan, Muhindi wa Kusini. Da.
Una enjoy sana.
Na enjoy sana.
Safi sana. Na nitaka kukuuliza hili swali kabla sijasahau. Wewe kwenye mapenzi ni mwanamke ambaye una consider nini? Mapenzi ama pesa?
Amna, unajua pesa ni kila kitu katika maisha. Mimi nitakuwa na pesa kutoka akiwa ule, ukioga ni utatumia pesa, sabuni unanunua kwa pesa. Kwa kila kitu ni pesa. Kwa hiyo vyote vinatakiwa.
Takiwa tu awe na pesa.
Vyote vinatakiwa, kila kitu, kila kitu.
Au sio? Ulishawahi kushare na rafiki yako kwa bahati mbaya ama kwa makusudi mwanaume, kwa maana labda ya kumkomoa au kwa bahati mbaya kwa kutokujua, ilishawahi kutokea kwako?
Kwangu je kutokea kwa tabia za kishenzi hizo sina. Haijatokea kwangu.
Haija kutokea wewe ukachukuliwa mwanaume na rafiki yako?
Ni mume sio mwanaume.
Ni
Ni mtu alinizoea lakini ni mume, lakini naamini kama ni wa kwangu atarudi.
Ili ushanyang'anya.
Na mimi atarudi, Mungu yupo atarudi.
Na kwa sasa hivi kwa sababu wewe ni star atarudi tu.
Atarudi tu, naomba Mungu, namwombea Mungu akumbuke familia yake tu basi.
Ulizana naye pia. Ilikuwaje? Tupitishe kidogo.
Da.
Kuna mtu atapenda kujifunza kutokana na wewe pia.
Na siwezi kuliongelea sana.
Kweli.
Sipendi kuongea sana katika maisha yangu sana, kuingia sipendi.
Inakuumiza.
Asante.
Pole sana ndugu yangu. Sasa hivi wewe ni star, kazi sasa hivi atakuwa anatakiwa kukulipa kiasi gani?
Ni makubaliano mimi na yeye, tutafanya tu kazi, mimi nafanya kazi. Yaani tukae chini tuongee, yeye ana uwezo gani, tukikubaliana tunafanya kazi.
Safi sana, kitu kikubwa. Watu wanazungumza sasa hivi, mlipata nafasi ya kukaa na Diamond chumbani na nini, watu wakawa na hoji chumbani kulikuwa kinaendelea nini? Nini mlikuwa mnakizungumza chumbani?
Ni issue tu ya kazi, hamna kitu kingine tuweka pale chumbani. Kwa ajili ya kazi tu, bwana tufanye kazi, utafanya kazi unaweza, akamwambia safi mimi naweza, niko tayari nitafanya. Basi tuliongea, nani Diamond ni mtu mwenye upendo, ni mambo ya budget ya hela, nikulipe bei gani? Akamwambia baba, unaonipa wewe yote mimi nitapokea. Nashukuru na nienda kuniinua, nilipa kazi kubwa hii. Kwa hiyo ukinipa yote, hata kama ni bure, mimi nilikuwa tayari kufanya kazi.
Sina shida.
Ilibidi tuingie na kutaka kuingia. Sio hela, hela sio nani tatizo sana hela.
Kabisa.
Hela inakuja baada ya kitu fulani, brand kwanza, hela inakuja.
Brand ni kila kitu.
Sasa mtu akiwa na tamaa kwenye kazi, ana tamaa ya hela, hutafika mbali.
Kabisa. Kabisa. Imekuja kuna sini ile ambayo kama unaonekana umelewa, umebebwa kwenye pikipiki na wahuni wanaenda kufanyia kazi. Ulijisikiaje? Ukuona kama unadhalilishwa au ulichukuliaje?
Kwa kuwa ile kitu sio asilia, ninafundisha jamii kama hivyo ulivyosema hapa mwanzo. Mimi ni msanii, naelimisha jamii. Kuna watu wenye tabia kama zile chafu, ila pale ilikuwa si kweli. Hata mtu akijaji sio bali ilikuwa hivi, sio ni tabia yake, lakini mimi ndani ya nafsi yangu najua sio kweli. Tabia ile mimi sina. Mimi kwa nimeokoka. Mimi ninasali eti. Tabia za kishenzi sina. Mimi ni msanii, navaa karata yote, naelimisha jamii ili watu tabia mbaya, mtu mwenye tabia kama zile abadilike. Maana mwisho wake ni mauti kwenye tamaa.
Ila kuna watu wengine walikuwa wanahisi kwamba ulichukuliwa ile kwa sababu wewe ndivyo ulivyo. Wao una nini cha kuambia?
Mimi sipo vile. Niko tofauti sana maisha yale. Mimi pombe kwanza, pombe sinywi kwanza. Mimi familia yangu yote ni watu wanaosali. Kakaangu mimi ni mchungaji mkubwa tu anaitwa Apostle Ezekiel Mwankenja. Hata kufika hapa ilipofikia alipokutana na Diamond ni kujia maombi yake. Yaani kama mtu yote ana shida yote kwanza, ana shida yote anaumwa safari nini? Kutana na kanisa la kakaangu Mwankenja, liko hapo Mbezi kule. Mbezi ya Kimara. Inaitwa Victorious Church au Fulani katika Bwana. Kama unataka utoke katika sanaa yako unayofanya, nenda kaombewe, msiende kwa waganga, waganga watalia hela yako. Eti unaenda kwa mganga una hela, anakwambia toa 50,000. Hapo unaenda huna hata shilingi 100. Wewe kwa wanaga akili. Lakini mtu anaenda pale kwa mganga leo anaenda, vya mganga vinaisha, vina mwisho wake. Lakini vya Mungu haviishi.
Au sio? Kwa hiyo wale walikuwa wanafikia kwamba wewe ulichukuliwa kwenye hiyo karakta kwa sababu hizo tabia unazo, unawaambia nini? Hemu wachane.
Mimi naachana, yaani mawazo finyu wachane nayo. Yaani usimwazie mtu kitu kibaya. Yaani unamwazia mtu mambo ambayo hana. Hizo mambo waache.
Au sio?
Waache, afu amrudie Mungu, atajua kitu gani Mungu anafanya kitu kwa wakati.
Neno kwa mashabiki zako, watu ambao sasa hivi wanakufollow na nini, una nini cha kuambia tumalize?
Mimi nawapenda sana. Hata wanaonitukana pia nawapenda. Najua wajua litendalo.
Kwa mimi nawapenda sana.
Ni tusi gani ambalo umetukana likakuumiza sana ambalo hukulitegemea?
Alafu mimi bahati mbaya sisomi comment. Niko na yani sisomi comment yani.
Au sio?
Kwa meneja yangu anaangalia, mara hizi usisome hii, soma hii, angalia hii, usiangalie, acha naenda kuumiza kichwa. Kwa hiyo nachaja navyo, kwa sitaki stress katika kichwa changu.
Au sio? Mimi nikushukuru kwa muda wako sana.
La, big up sana. Nashukuru kwa kukutana na nyie. Mungu awabariki. Kazi njema kwenu.
Aya, asante sana. Yes, mimi naitwa Mr. Mapromo na hapa tulikuwa tunapiga na ZUWENA interview na tumemaliza vema. Kikubwa wewe kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata vitu vizuri ambavyo kila siku tunakuwekea hapa hapa BinaTv. Mpaka wakati mwingine, bye bye.